Ndio siku ya kwanza kuja katika hapa kikao hiki. Hata ingawa nimekuja kwa Brother Mgera, sijawahi kuja katika kusanyiko kama vile nimekuja siku ya leo. Kwa hivyo nawasalimu katika msimu jambo. Basi ni shukrani kwa baba yetu ya kuniwezesha kuwa katika kikao hiki. Na wakati nilipokuwa nikitoka nyumbani kwetu, niliambia niwasalimie na Mama Dego katika jina la Yesu, wamepokea salamu zao. Na nikirudi kwetu, basi nina shukrani kwanza kwa vile tumekuwa na nyinyi, na ningependa sana kama vile tumefujwa meno, niwafunze kitu kidogo hapa. Neno la Yahweh kama vile mhubiri amesema, lazima litimike kulingana na alivyosema. Kwa hivyo tusione kama ni mzaha wakati tunaposoma neno ambalo limeandikwa katika maandishi. Nitaenda katika hatua kwa hatua, na itakuwa ni vizuri msikize vizuri. Hebu nisomee kitabu ambaye ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sitatupa nafasi ya ile, nataka niendelee wakati wa kwanza 10 na fungu la 9 mpaka 12. Nasema nini? Haraka haraka tafadhali.
Wala tusimjaribu Yahweh kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka.
Hebu ngoja hapo. Tusifanye nini? Yahweh aliyekuwa na Waisraeli katika nyikani ndio huyu tuko naye sasa. Kwa hivyo tusijaribu yeye. Tunasikia walipomjaribu waliangamizwa wapi?
Na nyoka.
Na walijaribiwa namna gani? Mnajua walijaribiwa namna gani? Hamjasoma? Waliambia ya kwamba wakati Musa alipoambiwa weka nyoka juu ya mti na atakayetazama ataokoka, na atakayekataa atakula na nyoka aku. Sasa kuambiwa angalie nyoka peke yake, macho yaangalie ndiye apone, anashindwa. Anaangalia nyoka ambaye inamuuma, anafanya nini? Anaangamia. Hiyo ndio maandiko yanasema. Waliambiwa jambo hili wakaliona msaha, akaangalia nyoka akafa. Ndio waliangamizwa nyikani na nyoka. Kwa hivyo msijaribu baba yetu Yahweh. Amesema jambo litatimika. Nataka jambo moja muone katika ulimwengu alifanya. Na alisema, na ama mtumishi wa Yahweh alisema. Embera katika Joshua. Nataka uende katika Joshua. Hiyo story nataka nisimulie vizuri. Joshua alipoambiwa na baba yetu Yahweh, nenda katika nchi ya Kanani na haya mataifa yote yaliyoko kule uangamize, usibakize hata moja. Hivyo ndivyo neno la Yahweh lilisema. Lakini baadaye Joshua alibakiza watu kule. Naye walikuja na njia gani? Maandiko yanasema ya kwamba walipokuja kutoka mbali wakasema, sisi tumetoka mbali, hata nguo zimeraruka, hata viatu vimeraruka. Angalia katika chakula yetu imekuwa na imeganda. Wakamdanganya Yoshua. Yoshua akamwambia, nyinyi nimekubali maneno yenu, lakini mtakuwa wavujaji wa kuni. Ni Joshua ngapi? Nataka nikwambie Joshua ngapi hapo? Katika Joshua 10 fungu la 9 fungu la 23 na 22 na 23. Na hapo ndio tutasoma, lakini kwanza huko nyuma. Joshua akaambia hawa watu, mtakuwa nyinyi ni wafujaji kuni na kuchota maji. Lakini neno la Yahweh aliambiwa vipi? Aliambiwa angamize mataifa yote katika mbele yake ili waende Kanani. Akabakisha taifa moja. Na sababu neno la Yahweh lilisema waangamizwe, wakaambia umewacha watakuwa chongeni ndu, mimba itakuwa mimba kila wakati na toboa wewe. Hivyo ndivyo aliambiwa. Sasa naye Yoshua alipojua kwamba mambo haya yalienda, ipisoma hapo sasa iliendaje? Hapo
Joshua ngapi?
Joshua 9 fungu la 22 na 23.
Joshua ni 9:22 ikasema,
Ikasema nini?
Basi Yoshua akawaita,
Basi Yoshua akawaita, akanena nao, akawaambia vipi?
akanena nao na kuambia, mbona ninyi mmetudanganya
Kwa nini nyinyi mmetudanganya? Akawaambia nyinyi mlitudanganya. Ati ngoja kidogo, ati wametoka mbali na wametoka hapo juu.
huku mkisema,
Tafadhali ndugu zangu, wacha udanganyifu. Udanganyifu ni kitu baya sana. Ati wametoka mbali na ndio nguo zetu zimechakaa na hatutaki vita na nyinyi. Tunataka kuwa na amani. Joshua akasikia vizuri sana. Akaona kweli hao watu wametoka mbali. Basi ngoja tukae na hao wafuje kuni. Lakini neno la Yahweh lisema namna gani? Kila taifa lililo hapo kabila zote ligamizwe, Waisraeli wakuwe katika nchi yao. Basi wakamwambia Joshua, akamwambia namna gani?
mbona nyinyi mmetudanganya huku mkisema sisi tu mbali sana na ninyi, nanyi kumbe wakaa kati yetu?
Ndio. Basi akamwambia kwa nini mnadanganya nini? Na kumbe mmetoka hapo juu na mnakaa na sisi. Akamwambia namna gani?
Basi sasa mmelaaniwa,
Basi wamekuwa nini?
mmelaaniwa.
Wamelaaniwa. Twende katika laana sasa, twende tuone vile Yahweh alisema na vile mtumishi wa Yahweh alisema mmelaaniwa. Watu wamelaaniwa, wamekuwa ni sasa ni mwisho yao ni kuangamia. Sababu wamefanya nini? Wamelaaniwa. Ikiwa umelaaniwa, jua sababu mambo yako katika ulimwengu utaangamia. Basi akasema wamelaaniwa, na kweli walilaaniwa.
Kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu
Atakuwa kila mtumishi
aliye mtumwa,
atakuwa mtumwa.
wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Yahweh wangu.
Sasa ndio basi waliambiwa atakuwa akiteka maji na kupasua kuni. Mnaona kama ni kazi nzuri? Watu kama wamelaaniwa, basi wanakuwa na njia yao ya kuwa ni watumishi. Lakini sababu neno lisema wataangamia. Enda katika kitabu cha Hosea sasa, tuone wakiangamia. Nyinyi mnaona jambo likifanyika katika ulimwengu. Ngoja kwenda katika Hosea. Nataka kwenda katika Wakorintho wa kwanza. Ndio tuende katika Hosea. Tuone waliambia mmelaaniwa. Tuone vile wamelaaniwa na vile sasa mabao imekuwa. Endelea hapo katika Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 9 na 12 kwanza ndio tuende hapo nini? Tuone laana vile lilikuja likaingia katika wanadamu hao wa ulimwengu.
Wala tusimjaribu Yahweh
Msijaribu ya endelea.
kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Basi endelea. Ndio endelea.
Mstari wa 10, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu.
Wakaambiwa na mpaka 12.
11 ikasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano
Ndio. Ndio. Waliopata ili iwe mfano kwa nani? Kwa sisi.
kwa sisi,
Ni kwa sisi. Neno likisema limesema, hakuna jambo lingine. Kwa hivyo ukikataa haya utaangamia hata wewe. Ilikuwa mfano tuje tujifunze jinsi walivyofanywa. Maliza, umemaliza?
bado yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Basi kutuonya sisi tuliposikia na mwisho wa dunia hii hapa tuko sasa wakati huu.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Kwa hiyo na 12 peke yake, ndio?
ndio na angalie asianguke.
Endelea. Uangalie usianguke. Ikiwa unasikia ya kwamba wewe ni mumesia, umesimama vizuri, chunga usifanye nini?
Usianguke.
Usianguke, utaangamia. Maana neno limesema. Tutaenda tuone vile watu wetu wameanguka, wameangamia kabisa. Sababu gani? Walimekataa neno vile lisema na Yahweh kulitimisha na kulishika imara, wameangamia. Na ndio maandiko yamesema vile. Basi katika hayo twende Amosi 1 fungu la 6. Tuone sasa vile watu walishikwa na laana, maana hao watu Yoshua aliwabakisa. Na hiyo itakuwa ni ishara kuona wewe utaona, umeona na macho yako na umesikia na masikio yako. Sasa imefikia siku zetu za mwisho. Endapo
Haya ndiyo asemaye Yahweh, Kwa makosa matatu ya Gaza,
haya ndio sasa asemaye ndio. Sababu ya makosa matatu ya nini?
Ya Gaza.
Wacha hapo. Gaza ni wapi? Nani anajua Gaza? Nani anajua Gaza dunia hii? Kina mama wajui, pole sana. Dada zetu hawajui Gaza. Ui. Sasa ngoja niwapeleke katika sehemu hiyo. Gaza, taifa lililobakishwa na Yoshua, wa Filisti nini, wanakaa wapi? Gaza. Nataka uone jambo la neno Yahweh. Usiangalie kama vile unavyoangalia. Katika Gaza walibakia, hao ndio sasa walikuwa Wafilisti. Na waliambia Yoshua utaangamia. Wakaangamizwa, lakini wakaambia watakuwa na laana. Basi endelea, Gaza ikakuwa nini? Endelea.
Naam.
Makosa matatu ya Gaza ndio. Endelea.
Naam.
Naam.
Kwa manne sitaizuia adhabu yake
Na manne hataizuia adhabu ya Gaza
isimpate.
Isimpate sababu gani?
Kwa sababu waliichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu.
Umemaliza?
Ndio.
Basi makosa matatu hapa ikaendelea. Nataka niende nione wenda katika Ezekiel 25 hapo 7. Basi endelea hapo 7.
Mstari wa 7 unasema, lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake.
Ndio. Wala imeteketezwa leo. Nani naangalia vile inateketezwa? Hata ukienda utasikia huru. Ndio mtu mwingine akasikia hata fika macho. Watoto oi wamekufa. Sababu wameangamia Gaza. Sababu vile maandiko yanasema lazima itimilike. Na Ezekiel 25 verse 25 verse 15, Ezekiel 25, lile neno lilisema na Yahweh lazima litimilike. Kwa hivyo ikiwa ni wewe na mimi, jambo likisemekana, chunga sana. Kajia hako kalipita wa kwanza, nayo utapita kwa njia tofauti tofauti. Na ndio nataka kuambia njia zetu. Haya, endelea hapo. Gaza, angalia katika TV utaona maagamia katika ukuta wa Gaza wote utaagamia na kuchoma na moto. Na hivyo ndivyo inaendelea. Endelea, 25 verse 15.
Yahweh Muumba asema hivi.
Akasema namna gani Yahweh baba yetu muumba mbingu na nchi?
Kwa kuwa Wafilisti wametenda mambo kwa kujilipiza kisasi.
Wametenda mambo kwa kufanya nini?
Kujilipiza kisasi.
Ngoja hapo ndugu yangu. Wanajilipizia kisasi. Wakati tulikuwa katika sikukuu ya vibanda. Sijui mlijua, mliona namna gani katika mambo. Walienda katika Israeli. Na Israeli wamekuwa katika sikukuu na nini wamelala. Wakawashota na kuwapiga na kuwaua na kuwashika mateka. Sijui kina mama mnajua hiyo mambo? Mnajua hiyo mambo? Oh, kumbe mnajua, wengine hawajui. Hivyo ndivyo ilitendeka. Imagine sasa tuko Sabato, si ndio? Watoto wetu washoto katika nyumbani ama na wake wetu. Washikwa mateka, washoto wapelekwa baka nini na kuuawa. Ndipo sasa maandiko yakasema sababu umejilipizia kisasi wewe Gaza itakuwa namna gani? Endelea hapo. Endelea.
Nao wamejilipiza kisasi kwa jeuri ya roho.
Kwa jeuri ya nini?
Ya roho.
Ni wajeuri. Walifanya mambo kama ungeona katika TV.
Ili kupangamiza kwa uadui wa daima.
Unaona, waangamize Waisraeli katika uadui wa daima. Waangamiza kabisa. Na hivyo ndivyo walifanya. Na tukaangalia tukaona wakati ulikuwa sikukuu ya vibanda mwaka uliopita, ndio tuliona hiyo mambo inatendeka. Tukaona vile wamefanya mambo mabaya sana. Very bad indeed. Lakini Biblia inasema nini? Na andiko linasema endelea. Ndio.
16.
Ndio. Atafanya nini?
Kwa sababu hiyo, Yahweh Muumba asema hivi, Tazama, nitanyosha mkono wangu juu ya Wafilisti,
Sababu hiyo akasema nini baba yetu Yahweh? Tazama, basi nitanyosha mkono wangu juu ya Wafilisti,
nami nitawakatilia mbali Wakerethi
nitawaangamiza wote. Ngoja hapo. Ukitazama haya mambo inaendelea dunia, maandiko yalisema ya kwamba imefanyika tu mfano kujifunza naye. Huyu Mkubwa wa Israeli ambaye anafanya katika vita katika Gaza anaambia ebu poa, ebu acha, ebu acha, dunia yote naamuka. Anasema nini? Hawa mpaka mniangamize hawa. Anaambia ngoja sasa, ngoja tufanye hivi. Anaambia nini? Tufanye nini? Mpaka niangamize kitu gani? Hawa watu, watoto, hata wa mama, kilio katika Gaza leo ni kikubwa sana. Nataka nyinyi wanawake muangalie wakati mko kwenye muangalie TV namna hii, muone maangamizi. Sababu neno limesema na halitarudia tena. Endelea. Umemaliza?
Bado inaendelea kusema hiyo 16,
Inasema nini? Ndio.
nami nitawakatilia mbali Wakerethi.
Atawakatalia. Kwa hivyo mkono wa Yahweh hauji kama vile sasa akuje kama gabra, lakini Yahweh alisema kwamba katika maandiko, Israeli nimewafanya kwa choka langu la kuangamiza mataifa, la kuwavunja shingo. Kwa hivyo wakati wanapofanya jambo, ni shoka la Yahweh linafanya nini? Linafanya kazi. Kwa hiyo sasa ndio naona wataangamia wote. Wale hata nilikuwa nasikia kwamba walikuwa nataka waletwe Kongo wahamishe, sababu atakwisha. Naweza kwisha. Hawezi hawana nini? Hawana huruma na hawa. Sababu maandiko limesema na kwisha mwisho. Endelea.
Sehemu ya mwisho inaendelea kusema,
Inasema nini?
na kuwaharibu wabakio pande za pwani.
Hata upande wa pwani wote. Rafa iko karibu na pwani. It is near the pwani there. Hawa wote waangamize wote. Na neno limesema. Na ndio ilikuwa anasema hapana piga, hapana piga Rafa hapo hapo. Neno limesema angamiza hao wote karibu wa pwani wote wote waangamie. Hivyo ndivyo imesema. Maana mkono wa Yahweh uko juu ya Gaza ama Filisti. Sababu ya haya makosa. Umemaliza? Maliza tuone vile maandiko yamesema ili tuamini na sisi nasi itakuwaje kwetu. Endelea.
Mstari wa 17,
Inasema nini?
nami nitajilipiza kisasi kikuu,
Atailipa kisasi kikuu
nikiwakemea kwa ukali, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Yahweh nitakapojilipiza kisasi juu yao.
akiwakemea kwa ukali. Basi usije ukauliza wanaangamia sababu gani? Kizazi yao wanafanya nini? Anajilipisha. Watoto, wanawake, kilio kinalia, watu wanapiga duru sana. Baka naambia wacha, wacha kufanya haya, wacha tu, lakini hawezi. Ni kama vile unaona mnyama akishikwa na simba, anararua kurarua, hawezi kuachwa. Sababu neno limesema. Na ndio sababu iliandikwa iwe mfano kwetu, tusiwe tunajaribu baba yetu Yahweh. Sasa tuje katika kusanyiko letu hili ambaye Yahweh alitupatia neno na tukakuwa katika ndani yake. Tumemjaribu Yahweh kwa njia gani? Hebu tuone katika maandishi tuambie. Sisi tumejaribu Yahweh. Na hujui? Tuende katika andiko lituambie. Aliye na usingizi asilale, asiye ndiye alimjaribu Yahweh. Maandiko yamekata, toa macho yako kabisa na toa masikio. Mtu asikie vizuri. Usije ukapita pahali waliokuwa mbele yetu walimjaribu. Basi neno likasema vipi? Hebu enda katika Mathayo 24 fungu la 20 na 38 na 39. Sasa tuko wakati wetu na imesemekana wakati huo ulikuwako. Hebu soma.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
Ndio. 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 Akafanya nini Nuhu? Umeendelea?
wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Oye. Hivyo ndivyo Yeshua atakapokuja. Kama vile tumepewa mfano mwingine. Wakati ya nini? Wakati ya Noa, watu walikuwa wanakula na kunywa kama vile sasa tunaona watu dunia hii yetu na hapa kwetu hata Kenya. Watu wanakula na kunywa, wanafurahi, hata kama ni nini harusi wanaoana, basi mwisho wanasema sasa ndio sasa.
Lakini maandiko yakasema ya kwamba waliangamia wote maana hawajui ni wakati gani gharika ilikuja. Na hivyo ndivyo hata sisi tumeonywa. Hatujui Mwokozi atakuja lini, lakini tunaona dalili zake kulingana na unabii wake. Aliposema hivyo, akasema tujihadhari na nini? Ni nini tumeambiwa tuchunge sana, tusipite hiyo je kama hiyo ilipita wengine. Embele katika Timotheo wa kwanza 6 na fungu la 9 mpaka la 10. Hilo ndilo jambo ambalo limeangamiza sisi watu wa Mesia, na tutaenda tuone vile wameangamia. Woi.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Hebu nianzie hapo fungu la 8. Kuna kitu nilikuwa nataka kusikia vizuri.
Ila tukiwa
Timotheo wa kwanza 6. Ulisoma lingine 6 fungu la 8 na 9.
na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Ngoja hapo. Nani hana nguo hapa? Leo nani hana nguo? Sema mimi sina nguo. Nyawi. Manyawi. Wewe una nguo? La. Maandiko imesema kama una nguo, ukihesabu hii watu wana nguo ngapi? Si ni mingi? Na ameambiwa ukipata nguo na chakula uridhike. Sasa uridhiki, una nguo 10 na 20, tamaa ndiyo inakuua sasa. Ndio maandiko yamesema hapo, chunga sana. Chunga sana, utaangamia. Ukipata chakula na nguo uridhike nayo. Haya mengine baba yetu ataileta. Sasa sisi haturidhiki. Tamaa imefanya nini? Inaangamiza sisi kabisa. Ikiwa na 5 nataka kuwa na 20 na 100. Unaingia katika mtego. Hebu endelea hapo. Umemaliza hapo mpaka 9,
Mstari wa 9 inaendelea kusema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana,
mpaka 10. Walio na mali kwa sababu ya tamaa watafanya nini?
wataanguka.
Wataanguka. Hao ndio tumeangamia sisi watu iko na mali. Naanguka kwa tamaa, anataka hii na hii mpaka anaanguka ndani ya mtego.
Na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Nerea. Zisizo na maana zenye kudhuru. Basi inaenda katika upotevu na nini? Na uharibifu.
Uharibifu.
Hiyo ndio mambo imekuwa katika sisi na ndio imeharibu hata kusanyiko kanisa. Na wale watu walikuwa zamani mbele yetu ama tulikuwa pamoja nao waliangamia sababu ya jambo hilo. Tamaa ya vitu, ya pesa, tamaa ya mali. Sikiza. Ana shamba 20, eka 20. Anataka asijue 50, na yule mwingine hata hana hata moja. Hatosheki na hiyo. Maandiko yamesema he wanted a lot of that. That's very bad indeed. Inakuwa vile maandiko yamesema Yakobo ni maangamisho, imekuwa ni njia ya maangamizo. Na hiyo ndio imeharibu watu. Watu wetu wameharibiwa na hiyo tamaa. Sijui Kikuyu inasema namna. Kuna jambo hapo very thuthomene Gĩkũyũ ndio igua ta gĩthũkũ kĩrario ũrĩa kĩagĩrĩire.
Mstari wa ngapi?
Hiyo mstari wa 9. Ndĩrenda kiugo kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, kwenda mbia ta gwĩtheca ngoro thĩiniĩ. First in inasema nini?
Verse 10 inasema, no we mũndũ wa Yahweh rĩ,
Nĩ hau.
kĩũragĩre maũndũ macio.
Ndĩrenda harĩa haruga atĩrĩrĩ.
Tondu rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhanya mbia ũguo rĩ, nĩmetwarĩrĩire njĩra njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ.
Verse 10. Nĩguo. Very good, very good. Methece na thaki. Oya itimũ wĩthece narĩo ngoro. Nĩ ũkũhona. Utapona ukiwa mkuki ujue chwa ndani. Utapona. Basi watu wetu wameangamia sababu ya hiyo tamaa ya pesa.
Anataka akiona we anataka hiyo na hiyo ingine na hiyo ingine na ile anaye hajachunga. Hiyo ndio jambo ambalo limekuwa katika ndani yetu na tutaangamia kabisa. Ndio sababu ndugu na dada wamejichoma ndani ya mioyo kwa sababu ya mambo tamaa ya pesa. Mimi sijaenda banki kukopa pesa tangu kuzaliwa kwangu. Wakiniambia nipatie pesa, naambia nyinyi mtakuja kushota, mimi sitaki hiyo maneno. Lakini hii tamaa ya kwenda kukopa ati utalipa, ndio utalipa, lakini maandiko yanasema utakuwa mtumishi wa hiyo mu. Hiyo ndio jambo la muhimu sana. Utakuwa mtumwa. Hata hii inaitwa mnaitanga grupu, mnaitanga msietaka hatia. Gitati. Wale icio rere gore icio ingi ninge icio ingi. Uja korwa aiganĩire thirĩ ona enda kura. Tunakumbuka watu walipo, nilikutana na mtu mmoja, Baba Jeremia anajua. Bibi anahama. Anaenda kuishi mbali sababu alikopa akashindwa kufanya nini? Kufika kule mtu mmoja akamuona, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni dada ya fulani. Wewe baba fulani? Akasema hapana. Imagine, sababu ya tamaa ya pesa. Maandiko yanasema utosheke na nguo ile unayo mbili ama chakula, si ndio? Sasa huyo ana shamba eka 3 ama 5, anataka tamaa ingine mpaka anakimbia bio, anatoroka mji. That's very bad. Hiyo ndio sasa imeua Wamesia. Imefanya nini? Imeangamiza Wamesia, na ni very bad indeed. Tosheka na kile unacho kidogo nayo, fanya biashara ama ufanye kulima, baba yetu akubariki na atakubariki. Na tena wengine matiruta gĩcunjĩ gĩa 10 hata fungu la 10 ni wanyang'anyi. Wanyang'anyi unajua hatapata kitu. Ana tamaa ya kuyo, ngoja ni jorithi hapo niende. Inaangamia. Sasa ndio apate nyingi. Tamaa hiyo ndio jambo maandiko yamesema. Ni kuwezesha ki? Tiga ũhoro ũcio, don't you for that my friend. Tiga ũhoro ũcio. Wache jambo limeangamia Wamesia wengi sana. Na wataangamia. Ukiwa umepata shilingi 20 ama wewe toa shilingi 2. Fungu la 10 ndio iwe tafadhali. Na nikasema mimi sijakopa kitu ya we benki. Hata watu sitakaki. Nikikopa ni 2000 ama nilipa haraka. Tamaa hiyo sitaki, hiyo nilikosa kabisa. Huyo akinikuta nimeshikwa mashekera atasema namna gani? Baba yako kitu gani imekuwa? Chege. Ungekuwa nyititwo mashekera ni undu wa mathiri ma make ukijie ateru. Ilienda ni kuo jagire. Aibu kubwa sana. Tamaa mbaya sana. That's very bad indeed. Hiyo imeangamiza watu wetu sababu hakushika vile neno linasema msijaribu baba yetu. Ukipata nguo na nini imetoa, basi usijaribu na tafadhali. Kukopa pesa kuwa nini, kopa tu na ulipe. Na chunga sana usiingie katika tamaa. Umeero yagira ndugathi mutego mutego ndaguthaitha. Nimekuwa sasa mimi miaka yangu sasa imepita, nikienda benki niwaambie wanikopese, wanasema wewe mzee utalipa nani wewe mzee? Wewe mzee huwezi, sababu miaka imefanya nini? Imezidi. Mimi nangoja kuingia ndani ya shimo mambo yangu ikwishe. Na sijakopa pesa za sababu. Kwa nini? Hiyo tamaa sitakagi hata kidogo. Maana imeangamiza wengi, na utaishi ukiishi vile. Wachana vitu yenyewe. Haya, twende katika jambo lingine. Hano twaiguithaniria. Kĩrĩa ĩno kĩo ũrute wĩra nakĩo, isn't it? Tiga kuona gĩkĩ, it is very very great. Tondũ wekũrĩa kiugo kĩrauga, rĩu no mũhaka ithe witũ akuongere ihenya mũno makĩria. Wĩra wa moko maku akũrathime, tondũ eho, tondũ nĩaugire. Si ndio? Alisema na hiyo jambo litatereka. Lakini tamaa wacha. Ati jida ng'ania, ndĩraukĩra ng'ania. Ndĩraukĩra ng'ania. Ekĩre ya goro na njĩkĩre ya goro. Nĩngũthiĩ gũkomba mbia Wewe utaangamia, utakuwa nini? Haya. Haya tumeona katika watumishi wa Yahweh wameangamia kwa jambo hilo. Sasa tufanye nini? Ikiwa jambo linatukuta exactly limekuta sisi, tufanye nini? Enda katika Mathayo 6:24. Tusikie vile maandiko yanasema. Hiyo sasa tumetoka Gaza, tumekuja sasa Gaza yetu. Tumekuja hapa Gaza yetu sasa. Kwanza hii watu wa hii vijana anaenda kufanya kazi, anaona basi niwe na Mercedes na magari na nini na manyumba. Anaenda kukopa, anaangamia. Anaingia ndani ya mtego. Soma.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu.
Ndio. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza tumikia bwana wangapi?
Wawili.
Huwezi kutumikia utajiri na utumikie Mesia. Neguo. Ndũngĩtumĩkĩra ithe witũ na ũtũmĩre kĩrĩa no nginya kĩmwe gĩthũke. Lazima mmoja itaharibika hata kufanya nini. Hiyo ndio jambo tumeambia katika maandishi. Kwa hivyo katika hayo tumeonywa, si ndio? Tusitumikie bwana wangapi?
Wawili.
Tumtumikie moja ndio tu succeed. Haya. No wĩra no tũrĩrutaga nĩguo. Na gũcaria gĩa kũrĩa nĩguo. Na nguo cia kwĩhumba. No tamaa ĩngĩ na hau mbere nĩyo tũrerwo chunga sana. Haya, twende katika kitabu kingine ambaye ni naenda haraka haraka. Mathayo 20 na fungu la 16 na 19 na uruke 30. Yeah? Oh, dakika naisha. Pole pole. Kuna ingine za ngoja niguse kidogo tu. Hapo kuna habari sitaki kuacha. Ngoja tafadhali, sababu sina wakati mwingine tutapatikana hapa tena. Ndio wakati mwingine sijui. Hebu enda haraka, nani huyo anasoma?
Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Ndio. Wa mwisho atakuwa kwanza na mwisho atakuwa nini? Hivyo ndio unataka ujue.
Wa mwisho.
Wewe ulianza neno utakuwa wa mwisho.
Wa mwisho.
Na huyu alianza leo ndio atakuwa kwa chunga, chunga.
Wa kwanza.
Mimi ni chunge na wewe ni uchunge. Yangu ambayo nataka kuwaacha tena habari. Hebu hata katika kitabu cha Isaiah 55 verse 11 12. Nibakiza moja tu. Ndio nimalize. Wacha nimalize tafadhali, sababu wakati umeona wakati goja goga goga kidogo. Soma hapo.
Isaya 55 ikasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza.
Verse 11 and 12. Ikasema nini? Ndio. Bas, neno la Yahweh halitamrudia nini?
Bure.
Likiwa limesema nyinyi mkipita hii njia mtaangamia, lazima litoe watu wa kuangamia njia hiyo. Hivyo ndivyo imesema. Kwa hivyo tujue neno limesema. Likisha kusema, wewe kwa nini ulipita hii njia? Wewe ulipita hii njia, ulipita hii njia. Na neno limesema lazima liangamie. Njia gani hiyo? Enda katika Isaiah 66 verse 9. Njia gani hiyo? Inasema nini hiyo njia ulipita wewe? Wewe ulipita kajia.
Je,
Je, inasema nini?
mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Ndiyo.
Asema Yahweh.
Asema ya kwamba ikiwa amesema mtoto azaliwe, lazima afanye nini? Azaliwe.
Azaliwe.
Endelea.
Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Yeye ndio zalishaye ushuru. Je.
Nilifunge tumbo?
We anasema ya kwamba ndio fanya watu kuzaa. Afunge. Afunge. Ameuliza namna afunge. Hebu hapa chini. Afunge.
Tukiendelea inasema, je, nilifunge tumbo? Asema Yahweh wako.
Yasema yao yangu.
Furahini pamoja na Yerusalemu.
Ngoja hapo ndio nilikuwa nataka. Afunge. Wewe nani alikwambia ufunge tumbo? Hapo ndipo nataka tena hapo kabisa. Nani alikwambia ufunge? Nani alikwambia ufunge wewe? Yahweh amesema usifunge, yeye hawezi kufunga. Nani alikwambia ufunge wewe? Enda katika kitabu cha Zaburi uniambie nani alikwambia. Ulipita hiyo sababu gani? Utaangamia wewe hata wewe. Twende katika maandishi tuambie.
Zaburi ngapi?
Zaburi ya 20 na 127 verse 2 mpaka 4. Nimebakiza kitabu moja tu nimalize. Haraka sana wewe. Naambia niwache. Ninapenda sasa jengine.
Kazi yenu si bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala
Kazi yenu si bure, eh? Eh? Atiriri mukagira tene muno ati nigetha muone kindu mugacoka mugatukĩrĩrwo to thũkũmi ĩragethwo nĩ to mbia irethwo atĩ wĩra ũcio wothe no atũ
na kula chakula cha taabu.
Atĩ mũrĩa irio cia thĩna mũno makĩria.
Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
No aheaga wake rĩrĩa yothe akomete.
Tazama, wana ndio urithi wa Yahweh.
Ĩni toro akahe andũ toro ĩni matige gũkoma tondũ wa marĩo nĩ ũndũ wa gwetha. Mũtwe wa yani andũ arĩa matagĩkaga matikomaga toro please. Marara maũrĩtie makĩte nyũmba cia ngoroba bas akai ciothe na mũrĩkie no ithe itũheaga andũ ake toro makome wega nĩgetha maroke gũkĩra tene. Basi hivyo ndivyo maandiko yanatuambia. Enda hapo chini, endelea.
Tazama, wana ndio urithi wa Yahweh, wana ndio urithi wa Yahweh,
Angalia, tazama. Yeah? Ati ciana nĩ igai kũrĩ kuma kũrĩ ũ?
Kuri Yahweh.
Ehe.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Amba ũtige hau. Uzao wa tumbo ni nini?
Thawabu.
Matiraigua gĩthweri kĩu, coka Gĩkũyũ, ingĩra hau Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ngerenwa? Ũguo nĩ mũraigua?
Ciana rĩ nĩ igai riumaga kwĩ Yahweh, maciara ma nda nĩ ngerenwa.
Nĩ wamahinga, wate. Haya, nĩ ũhingire. Na wĩrwo ũrĩa ũhingaga nũ? We nĩ wamũteithia kũhinga. Tondũ ngerenwa ndũrenda we. Ũgathiĩ ũirĩrie we. Ũguo Johanamu hamwe nawe. Thiĩ na mbere hau tũigue. Ehe. Endelea hapo mbere. Ehe.
Kama mshale mkononi mwa shujaa
Ta mũguĩ moko-inĩ ma njamba.
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Atĩ acio ũguo nĩguo matarĩ ciana cia ũnyinyi waku.
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo,
Nĩ ta ũrĩa wĩihũrĩtie kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Gĩata thĩinĩ wa kĩ? Kĩnyamũ gĩkua mĩguĩ. Ĩni. Akaihũria atĩ ona weka aikio mũgima agakorwo no gwĩka atĩ ũguo nĩwe gũkena nĩ ũcio. Endelea.
naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Naam. Atĩ matikona kĩ?
Dhoni.
Oi, andũ monete thoni ĩ. Onokorwo matigũcira na kĩra monete thĩna mũingĩ mũno makĩria. Tondũ matirĩ na mũteithia wa kũmateithia. Ona gathĩna goka ga thũ ĩyo ya mũthemba ũcio, thũ to ĩrĩa ya kĩrĩa, thũ to ĩrĩa ya kũhũrana na gũkũ mũhũranaga. Ona thũ ya mbia kwaga githĩ to thĩna. Gwĩ thũ ĩmwe njũru mũno thĩna atĩ matigaconoka tondũ thĩinĩ wao maũndũ mothe nĩ marĩkirie. Endelea. Umemaliza?
Bado hadi mstari wa ngapi?
Endelea. Mpaka mstari wa 4.
Nimemaliza, niko watano.
Umemaliza? 28 verse 3 hapo hapo chini.
128 verse 3.
Maliza haraka wewe. Hapo hapo 21, 28, 3 and 4. Endelea. Nduthome na kone ikono wonete we. Uciokage.
Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno e kũu nyũmba yaku thĩinĩ.
Abotige muciari muno kana nĩ hanini. Ukwenda muno kana ukwenda hanini? Abotige nyambe ndĩmũrie. Ũngĩenda mũno kana ũngĩenda hanini? Athuri ũrona haha maikarĩte haha, ingĩũkĩrio moko ũmwe akwĩre twana twake na ũrĩa rĩu ũramuona ahana, ũngĩrigwo mũno ona ũconoke mũno atĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrera we, na ithuĩ tu nĩũheanaga indo. Nĩ ũrĩa ũtuĩkire ngamu ya kũhinga ũkahe ũtuĩke mũhu we, tondũ mbegũ nĩ waninire, waciũragire ciothe, noguo tiguo kwagĩrĩire. Kiugo kiugĩte maciarwo maiyũrie thĩ, ũragia atĩ nĩ ngũiyũria thĩ ndĩ nyiki. Nĩtiguo andũ maragia kĩnyũrũri. Ithe witũ Yahweh ndanyũrũragio.
Na nikĩrauga atĩ mũtumia akue kwa thĩinĩ wa kĩrĩa ahana ta mũthabibũ. Thiĩ na hau mbere, endelea hapo mbere. Wacha nikoge lugha, ndugu zangu, lugha kidogo hapo mbele. Ehe. Tũthiĩ thiĩ.
Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mĩmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku.
Enda. Ehe. Amba ũtige atĩ ciana ciaku ituĩke ta mĩtĩ ya mũmera na ithiũrũrũkĩirie kĩra gaka mwene ga gũthiũrũrũkĩria metha. Tũtũ na tũtũ tũgũthiũrũrũkĩria metha. Ndũkagere njĩra yagereire andũ aitũ amwe meriraga maita 100 marĩraga na matione mũndũ wa kũmũgiria maithori nĩ ũndũ nĩmehirie, walifanya makosa makubwa sana nĩ ũndũ wa kũhinga mbegũ magathũkia ici ciothe na onoguo makanangwo. Andũ arĩa maandĩko mauga atĩ mũnũhi wa hekarũ ya Ithe witũ nake eke atĩa? Rĩu we ndũrĩ na handũ mũthiĩ na thamaki-inĩ na ũgerie njĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Chunga sana. Ehe, endelea hapo chini mwisho. Ni nini?
Nĩ ndanina.
Haya basi. Enda katika Deuteronomy ndio ya mwisho. 28 verse 4. Ni ndagũtha mĩena yothe nyoni ithatũ na ihiga rĩmwe. Ndoka nimekuja kwa kina mama, kina wazee, nimeingia katika dunia. Na hivyo ndivyo baba mambo ilivyo. Jichunga sana utaingia katika jehanamu. Maana wewe umeharibu hekalu ya Yahweh. Wewe ni muuaji. Muragani ũyũ uragite ugathukia. Na maandĩko nĩ maregire. Wewe ni muuaji kabisa na ujuri wa. Maciaro ma nda ya mũndũ nĩ kĩ? Wakiuraga maki. Waninie nĩkĩ? Why did you do this? Nĩmbũkera na mwene jehanamu ikuonete. Endelea hapo katika maandiko iseme.
Ũrathimagwo ũciari-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku.
Atĩrĩ ũrathimwo ũhoro-inĩ ũcio nĩkĩ kĩambĩrĩrwo? Ciana nĩcio ciambĩrĩrwo. Mĩgũnda ĩgĩcoka gwĩka atĩa? Ũrenda we mĩgũnda na indo ũgĩe na ndũĩ ciana. Ndĩracemania na mũndũ ũmwe. Thank you very much. Hiyo yangu nimemaliza. Ndĩracemania na mũndũ ũmwe. Nilikutana na mtu mmoja matajiri, nikakuta wanakaa hapo, ana mali ya mwaka na mwaka, hata hivyo zikuisha. Nikasikia akisema, ala, unajua tulifanya ujinga sana. Nikauliza, ujinga gani mlifanya? Tulikataa kuzaa. Sasa mali yetu hakuna mtu anachunga. Kukosa kuzaa watoto ni ujinga mkubwa, maana imeonekana katika watu wengine wajinga. Alizaa wawili, mmoja ni kiwete, hawezi kwenda, mwingine amekuwa gaidi, amekula nini. Sasa hiyo mali yote alikuwa akitafuta imekuwa bure. Ameangamia. Kwa hivyo ni very dangerous. Zaa watoto, Yahweh awabariki, awapatie chakula, wale wakuwa wazima. Ndio sasa wakati ya kuzeeka kwako utafurahi. Hapa nikiita mzee mmoja hapa atasikia vile atasema. Hawa wazee unaona hapa wana 10 na hao unaona wengine wewe simama usema ngapi, usema na unaona kama wako uchi. Hata mimi. Oh, unasema hata mimi eh? Tafadhali dada zetu na ndugu zangu, nyinyi vijana wadogo wadogo nyinyi mjitahidi sana. Hiyo ndiyo njia ya uzima na njia ya baraka, na mtapata baraka, baba yetu atawabariki. Lakini mkiona hiyo ilienda ndugu zetu na wengine wanatubu wakati umekwisha jehanamu. Semaga Mesia Mesia. Baba yetu awabariki neno lake.
Shalom. Hiyo fimbo imegonga kweli. Asante. Sasa ni wakati mwingine tutapata wimbo. Tutapata wimbo alafu tupate nyimbo mbili. Moja ni ya kufunga mafundisho, alafu ya mwisho ni ya matoleo. Ndio.